Leo ni Jumatatu tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2016. Naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Na hizi zinafahamika kama Habari Tanzania. Watanzania leo wameadhimisha sikukuu ya wakulima 8/8, huku serikali ikisisitiza kwamba wananchi wanapata huduma bora za kijamii kwa kuendelea kupambana na vitendo vya rushwa na ufisadi pamoja na kudhibiti matumizi yasiyokuwa ya ulazima. Taarifa ya Jumanne Juma inasomwa kwako na Doto Bahem.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewahakikishia Watanzania kuwa serikali ina dhamira ya dhati ya kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za kijamii kwa kuendelea kupambana na vitendo vya rushwa na ufisadi pamoja na kudhibiti matumizi yasiyo ya lazima. Makamu wa Rais amesema hayo kwenye kilele cha maadhimisho ya siku kuu ya 8/8 ya kitaifa katika uwanja wa Ngongo wa manispaa ya Lindi mkoani Lindi kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Tunakusudia kuwa viwanda hivi vitazalisha ajira nyingi kwa vijana wetu ili tuweze kufikia asilimia ya 40 ambayo tumeiahidi katika ilani yetu ya uchaguzi kwamba itapitia kwenye sekta ya viwanda.
Kuhusu uimarishaji wa shughuli za kilimo nchini, Makamu wa Rais amesema maadhimisho ya siku kuu ya 8/8 ni moja katika juhudi za serikali za kuboresha shughuli za kiuchumi katika taifa, ambapo asilimia 75 ya wananchi wanajihusisha na shughuli za kilimo, mifugo na uvuvi kote nchini.
Lakini bali na changamoto hizo, kuna changamoto nyingine ndogo ndogo ambazo waziri wa kilimo amezitaja hapa na kwamba serikali tayari imeshaanza kuzichukulia hatua.
Maonyesho ya 8/8 mwaka 2016 yamebeba kauli mbiu isemayo kilimo, ufugaji na uvuvi ni nguzo ya maendeleo. Kijana shiriki kikamilifu, hapa kazi tu.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote